Kutokea kata ya Manzese jijini Dar es Salaam, nikitokea pia kata ya Buguruni jijini Dar es Salaam, nahitimisha ziara ambayo ilikuwa inalenga kufanya ufuatiliaji wa mikakati ya kutokomeza mmomonyoko wa maadili na ukatili wa kijinsia na kwa watoto, ambapo mahususi nilikuwa natembelea eneo la huduma zinazoitwa vibanda umiza, ambayo ni maeneo wanaonyesha video mbalimbali na watu huenda mle kuangalia, wakiwemo watoto, na zilizo nyingi hazijasajiliwa, hazifati miongozo na zimekuwa upenyo wa watoto kujifunza mambo ya tabia mbalimbali za kigeni ambazo zinatokana na maisha ya jamii zingine ambazo tabia hizo kwa nchini kwetu Tanzania ni kinyume na maadili yetu. Lakini pia ilikuwa kufuatilia masuala ya huduma zinazoitwa video plays, maeneo ambapo watoto wanakaa wanafanya game za video, lakini watu wazima pia wanakuwepo mle. Vilivyo vingi havijasajiliwa. Matokeo yake game zinazofanyika mle zinakuwa kinyume na umri au rika mbalimbali, zinakuwa ni upenyo wa kusambaza maadili yasiyofaa katika rika hasa la watoto. Eneo lingine ni video library, ni sehemu kama hii hapa unakwenda kukodisha either CD au flash zinazoonyesha picha mbalimbali zenye maudhui mbalimbali, ambapo pia walio wengi wanakuwa hawajasajiliwa. Maeneo haya yote yanayoitwa vibanda umiza, yanayoitwa video plays center, yanayoitwa video library, yasiposajiliwa ni upenyo wa kusambaza taarifa ambazo ni kinyume na sheria na mwisho ni kinyume na maadili ya nchini kwetu Tanzania. Na unakuta watoto wanakwenda kuangalia huko bila utaratibu, wanakutana na watu wazima, wanajifanya kusikiliza vitu ambavyo mwisho wa siku wanakwenda kuvifanyia majaribio, ndo vinachangia sasa mambo mengine ya ubakaji na mambo mengine ya ulawiti na kusambaa miongoni mwa watoto. Katika ziara hii nilikuwa na viongozi wa chama cha maktaba ya video Tanzania ambayo ni ndugu Richard Joram ambaye ni mwenyekiti wa chama hiki cha masuala yanayohusisha na watoa huduma za video games, video libraries, video plays, mambo yote yanayotokana na masuala ya film video hizi. Kutokusajiliwa kwao wanafanya mambo kinyume na sheria, kinyume na utaratibu. Matokeo yake wanakaribisha watoto pia kuwa walaji wa maonyesho hayo ambao ni kinyume na umri wao. Lakini vile vile nimeambiwa kuna watu wengine wanatafsiri hizi video, michezo iliyo ya kuigiza kutoka kwenye mitandao, wanajiita wenyewe ma DJ maarufu, wanatafsiri, wanasambaza haya mambo kinyume na utaratibu na hawajasajiliwa. Hili jambo sio jema. Tunaweza tukawa kama jamii tunapenda burudani ndio, lakini burudani iliyo nje ya sheria, nje ya miongozo inaweza kawa ni athari kwa makundi mbalimbali ya kijamii na inachochea mmomonyoko wa maadili. Nimetoa maelekezo kwamba kila mmoja anayependa kutoa huduma hizi za kutafsiri sijui video, sijui za kukodisha, sijui video games, sijui za kuonyesha video games, sijui kuonyesha filamu mbalimbali kwenye vibanda mbalimbali, akae usawa wa sheria. Nimeenda Buguruni, nimekuta watoto wako mle ndani wanaangalia video ambayo sio size yao. Nimetoa elimu, lakini watoa huduma hizi wajue kwamba hatukatai, ni huduma za burudani zinahitajika. Hata zamani kulikuwa na majumba makubwa ya kuonyesha sinema, ila wakae kwenye utaratibu, na wakikaa kwenye utaratibu wanaweza wakasajili huduma zao zikaingia kwenye mpango wa maendeleo ya jamii kama senta za burudani zilizosajiliwa zinazoonyesha mambo sahihi. Watoto wakaangaliwa kwa jicho lingine, wakatengenezewa mazingira yao, wakaonyeshwa vile vitu vinavyowahusu na kwa wakati unaowahusu. Hivyo ikifanyika hivyo, wanaweza hata wakapata fursa za kurekebisha maeneo yao ya kuonyesha hizo sehemu zao za burudani.
Kinyume na hapo watakuwa wanajirudisha nyuma, kwa sababu wanaweza wakakamatwa wakawajibika kwa mujibu wa sheria. Watambulike na chama chao pia, ili waweze kupata mafundisho mengine yatakayoweza kustawisha hizi huduma zao. Kutakuwa na kikao cha wadau watoa huduma hizi zote, kitatanguliwa na kikao cha wajumbe wa serikali za mtaa ili tuwape semina, kwa sababu haya ni maeneo yao, wanatakiwa wayaone waweze kuyadhibiti. Lakini mwishowe kutakuwa na kikao cha wadau wa maendeleo ili watusaidie ule mpango tutakao kuwa tumeupata kutoka maoni ya hawa wanaofanya hizi biashara, lakini kutoka maoni ya viongozi wa serikali za mitaa, ili tuweze kufanya mapinduzi eneo hili. Na hilo tutaongozwa na katibu tawala wa mkoa huu wa Dar es Salaam na mkuu wake wa mkoa. Tukifanikisha hapa, tutakwenda kwenye mikoa mingine yote. Wakati hayo yakifanyika, naelekeza, nahimiza, naasa na natoa wito kwa wananchi wote mnaopenda kutoa hizi huduma, mfuate utaratibu. Lakini viongozi wa serikali za mitaa mfuate maelekezo ya waziri wa nchi wa ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Omar Mchengerwa mbunge, ameandika barua ya kusema serikali za mitaa msimame kwa nafasi zenu. Mikakati ya kutokomeza ukatili wa kijinsia na kwa watoto, mikakati ya kudhibiti mmomonyoko wa maadili ianzie kwenye kuwa vipaumbele katika ngazi ya serikali za mtaa. Maafisa maendeleo ya jamii na maafisa ustawi wa jamii, mtoe elimu kwa wananchi wajue kwamba vita hivi vya kudhibiti mmomonyoko wa maadili, vita hivi vya kudhibiti ukatili wa kijinsia na kwa watoto vinaanza na wananchi wanawaza nini, na kufanya mawazo yale yawe kipaumbele na iwe ni ajenda ya kudumu, iwe ni ajenda ya kudumu kwenye vikao vya kuanzia mitaani, kijijini, kata na hatimaye baraza la madiwani katika halmashauri zote. Na baada ya hapo vitaingia kwenye mipango ya halmashauri sambamba na maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambayo sisi ndio wamiliki wa maelekezo hayo. Kazi yetu sasa iliyobaki, napenda kutoa taarifa kwamba tunakwenda kwenye maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika yanayofanyika kila mwaka tarehe 16 Juni, na mwaka huu 2024 Tanzania itaungana na nchi zingine wanachama duniani kuadhimisha siku hii, na kauli mbiu yetu ni elimu jumuishi kwa watoto izingatie maarifa, maadili na stadi za kazi. Narudia tena, kauli mbiu yetu ni elimu jumuishi kwa watoto izingatie maarifa, maadili na stadi za kazi. Hivyo basi nitoe wito, maadhimisho haya yanafanyika ngazi ya kila mkoa, ngazi ya kila wilaya, ngazi ya kila kata, ngazi ya kila kijiji na kila mtaa. Ujumbe huu ukawafikie wananchi wote, washiriki na wafahamu. Na kubwa, elimu bila maadili inakuwa haitusaidii sana. Kwa hiyo maadili haya tunayoyataka tutayatengeneza sisi wenyewe wa Tanzania, tukianzia kwenye malezi na makuzi ya watoto wetu. Mtoto tusimtunze tu kumnunulia chakula, kumnunulia nguo, kumnunulia zawadi. Mtoto anahitaji kulelewa, fahamu zake zifahamu. Amezaliwa, anaingia kwenye dunia yenye giza na nuru. Ajue atakapokutana na giza achague nuru, ajue kutembea kwenye nuru. Na nuru ni yale maadili mema ambayo sisi tuliyaishi yakatufanya tuwe hivi tulivyo sasa. Kwa kufanya hivyo, wazazi watumie kuelekea tarehe 16 Juni 2024 kuzungumza na watoto wao kuhusu dunia wanaoiendea kwamba ina mambo mengi. Tuna dunia hii ya kawaida tunaonana, na tuna dunia ya mitandao. Dunia ya mitandao ina upande mwema na upande mbaya. Watakutana na vitu kule visivyofaa. Wa kuwaeleza watoto hawa ni wazazi na walezi, baba na mama. Tutumie maadhimisho haya kutenga muda kuongea na hawa watoto ili wanaposimama katikati ya giza waitafute nuru na kuiona nuru. Kinyume na hapo, tukiwachelewa hawa watoto, kazi sana kuwabadilisha. Wakishakuwa watu wazima, watafanya matukio ya mmomonyoko wa maadili, watakuwa wameyazoea, hawataweza kuachana nayo mapema. Niwaombe maafisa maendeleo ya jamii na maafisa ustawi wa jamii kokote mliko, mtoe elimu ya unasihi, Mtoe elimu ya fursa za maendeleo ili wale wote waliotekwa na wimbi hili la kukumbwa na mmomonyoko wa maadili wajue kesho yao inawezekana kupitia fursa za maendeleo zilizopo. Inawezekana. Na kubwa, watoa huduma wa hizi kuonyesha video, kukodisha mikanda ya sinema, games hizi za kucheza, wafate sheria, wafate kanuni, wasitafute ugomvi na serikali. Kwa kufata sheria na kanuni wanaweza wakasajiliwa wakapata fursa za kujiendeleza zaidi. Wawalinde watoto. Kinyume na hapo, ukikutwa utawajibika kwa kutoa huduma isiyo halali, na kwa kukosa huo uhalali inachochea mmomonyoko wa maadili na kuathiri makundi ya watoto. Tunapoelekea siku ya mtoto wa Afrika, tukayatafakari haya na tuyatekeleze. Asanteni kunisikiliza.
Kwa majina naitwa Zainabu Masilamba, afisa ustawi wa jamii wa Manispaa ya Ubungo. Sisi kama Manispaa ya Ubungo tumeipokea ziara hii kwa furaha, lakini pia kwa mapana yake, lakini pia tunajua kwamba ziara hii itatuboreshea utendaji wa kazi katika maeneo yetu ya kazi, hasa hasa lililo kubwa katika kusimamia ulinzi wa wanawake na watoto na kuhakikisha kwamba tunakuwa na jamii salama, bora, yenye afya. Changamoto ambazo zimegundulika, of course tumeendelea kuzifuatilia. Kwa mfano sasa hivi katika kata hii ya Manzese utagundua hakuna mabanda umiza kwa sababu tumeyashughulikia, lakini bado kuna PlayStation za game, lakini pia kuna stationery za video. Sasa sisi tunachokitamani ni kwamba hizi PlayStation za video, I mean za games pamoja na video station kwa watoto zionyeshe programu ambazo zinachochea malezi na makuzi ya watoto yaliyochanya, lakini pia zichochee, ziwaonyeshe programu ambazo zina maadili ambazo zitasaidia watoto wetu kuwa katika maadili yaliyo bora. Watoto wasiangalie vitu ambavyo ni kinyume na umri wao. Hicho ndo tunachokitamani. Tunatamani tuwe na watoto ambao wana maadili, kwa sababu sasa mmomonyoko wa maadili ni mkubwa sana katika jamii, sio tu kwetu Ubungo, lakini maeneo mengi. Kwa hiyo tunataka kuzuia hilo. Kwa hiyo ziara ya Mheshimiwa Waziri tunaona itatusaidia sana katika kuendelea kufuatilia na kuboresha maadili na malezi kwa watoto wetu.
Mimi naitwa Richard Joram, mwenyekiti wa Chama cha Maktaba za Video Tanzania. Cha kwanza labda nitoe shukrani sana kwa Wizara ya Jinsia, Wanawake na Watoto ambayo imekubali kushirikiana nasi katika kujaribu kuliangalia hili swala ambalo sisi tumekuwa nalo kwa kipindi kirefu. Tunashukuru sana kwa sababu kwanza namna ya kuweza kufika na kujionea haya mambo, kwa sababu tumekwanza kuyaona kwa kipindi kirefu, na mara nyingi tumeshirikiana na ofisi ya Katibu Tawala Mkoa wa Dar es Salaam ambapo tumefanya mazoezi kama haya ya kujaribu kutoa elimu kwa wadau wetu kwa kipindi kirefu sana. Na tunashukuru sana ile ofisi ya Katibu Tawala Mkoa kwa sababu imekuwa kwa muda tofauti, miaka tofauti tofauti. Imekuwa inashirikiana nasi kila tunapopelekea taarifa kwamba tumebaini changamoto fulani, basi wamekuwa wametuandikia barua kwenda kushirikiana na watendaji wa serikali za mitaa katika mkoa wa Dar es Salaam katika maeneo mbalimbali ambayo tumeshafanya kazi kwa kipindi chote hicho. Sasa baadaye tumeshukuru kwamba baada ya taarifa hii kuifikia wizara na kuona athari zinazotokana na biashara hizi za wadau wetu, namna gani waweze kupata elimu ya kutosha na kuweza kuzingatia maadili wakati wa kufanya biashara zao kwa wakati wowote katika maeneo haya ya video library, video bundles na PlayStation. Ni maeneo yenye changamoto sana kwa sisi ambao tumekuwa tunaishi nao. Hawa watu wanahitaji elimu ya kutosha. Kwa kitendo cha serikali kutusupport, tunadhani sasa tunakwenda kufanya kazi kubwa zaidi ambayo itasaidia aidha kama sio kumaliza basi kupunguza changamoto ambazo zinakabili chama hiki na wadau kwa ujumla, tukizingatia kwamba watoto ndio taifa la leo. Mimi sipendi kusema ni taifa la kesho, ni taifa la leo. Kwa taifa hili kama hatutalizingatia kwa kulijengea misingi mizuri ya kimaadili, basi siku ya mwisho tunakwenda kukosa kabisa taifa lenye maadili. Asante sana.
Ni mratibu mkuu wa Chama cha Maktaba za Video Tanzania. Kwanza awali ya yote nimpongeze Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima kwa kukubali wito wa ziara yetu fupi ambao tuliolenga maeneo matatu tofauti, lakini nadhani katika maeneo matatu tofauti tuliyoyatenga amejionea matukio mbalimbali na amejifunza case study nyingi sana. Na niseme tu kwa ufupi kwamba mmomonyoko wa maadili tukitaka kubaini na kupatia mwarobaini tuje huko site. Site huko kuna kesi nyingi sana. Leo amejionea tu baadhi ya kesi.
Lakini kuna kesi nyingi sana. Kwa hiyo unapokwenda na jambo lingine unagundua kesi nyingine. Kwa hiyo nimpongeze kwa hilo. Hiyo ndo tafasiri halisi ya mama yupo kazini, nawapongeza sana. Lakini la mwisho niseme tu kwamba tunahitaji kutoa elimu kwa msisitizo sana, na ukizingatia wadau wengi huku chini hawana elimu ya kutosha kuhusiana na haya masuala wanayoyafanya. Wanauza movie lakini hawajui movie ili iweze kuwepo kwao inahitaji vigezo gani, hawajui. Hii movie aina inatakiwa kuangalia mtu alika gani, hawajui. Kwa hiyo pia bodi ya filamu jitahidi kutoa elimu kwa hao wadau. Wanauza filamu ambazo hazina maadili. Unakuta filamu za ngono wanaoziuza wao, ukifuata wanakuambia ni sawa, sisi tunanunua, tunatoa pesa na si lazima tuuze tupate pesa. Kwa hiyo nadhani kama elimu ikiwa ya kutosha huku tukashirikiana, naamini tutasolve hii tatizo.
Kwa majina naitwa Busoro Mohamed Pazi, ni diwani wa kata ya Buguruni. Kwa namna pekee kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watu wenye Makundi Maalum, Mheshimiwa Gwajima kwa kuamua kufanya ziara ya kushtukiza kwenye kata yetu ya Buguruni. Kiukweli sisi kama viongozi kuanzia wenye viti serikali za mitaa, viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, tumepokea ziara yake hii ya kushtukiza kwa mwitikio mkubwa sana, kwa sababu tunaamini ziara yake hii itakwenda kubadilisha muonekano na taswira na mitazamo ya jamii yetu katika maeneo yetu ya kata ya Buguruni. Tumejua Buguruni kuna changamoto nyingi sana hasa zinazopelekea mmomonyoko wa maadili, lakini Mheshimiwa Waziri amepita, amejionea changamoto zilizokuwepo, ameisikiliza baadhi ya watu na kuwahoji kupata changamoto zao na matatizo yao. Kwa hiyo ametuahidi atarudi tena kuangalia namna gani sasa tunaweza tukatumia kata hii ya Buguruni kama sehemu ya mfano ya kubadilisha watu katika mtazamo mzima wa kuangalia namna gani tunaweza kukabiliana na changamoto ya mmomonyoko wa maadili, lakini vile vile pia ukatili wa kijinsia. Amejionea mabanda ya sinema, watu wanaoshiriki kwenye mabanda ya sinema, changamoto watoto wadogo ambao umri wao uko chini ya miaka 18 wanaenda kuonyesha sinema ambazo haziwezi kuwajenga kisaikolojia, haziwezi kujenga kimaadili. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri ametuahidi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo watakuja tena kwenye kata yetu ya Buguruni kuangalia namna gani tunaweza tukasaidiana kuleta fikra chanya na mabadiliko kwa jamii yetu kwa ustawi mzima wa mustakabali wa taifa letu la Tanzania.
Kwa jina naitwa Dr. Mohamed Mang'una, ni katibu tawala msaidizi sehemu ya huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe. Kwa niaba ya katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam, nichukue fursa hii kwanza kumshukuru sana waziri wetu wa maendeleo ya jamii, wanawake na makundi maalum kwa kuweza kufika kujumuika nasi katika mkoa wa Dar es Salaam kujionea hasa mwenyewe namna sekta hii ya filamu au picha zinazoonyeshwa katika maeneo yetu zinavyoendeshwa. Tumejionea wenyewe namna gani athari ambazo zinapatikana hasa hasa kwa watoto wetu wadogo wanavyoingia katika hivi vibanda. Kuna hali fulani ya kuwa na uholela, na uholela huo unasababisha mmomonyoko wa maadili kwa watoto wetu. Sisi kama mkoa tumekuwa tukishirikiana na wadau katika kuhakikisha kwamba maadili ya watoto wetu yanakuwa mema, lakini ziara yetu ya leo imetupa funzo la ziada kwamba bado kazi ipo na ni kubwa, na tunatakiwa hasa tuhakikishe tunafika katika maeneo ya jamii zaidi na zaidi katika kutatua matatizo haya. Tumepata maelekezo kutoka kwa waziri, Mheshimiwa Waziri, na sisi kama mkoa tumhakikishie Mheshimiwa Waziri kwamba maelekezo yake yote aliyotupatia tutayatekeleza, ikiwa pamoja na kuhakikisha kwamba tunaandaa mikutano ya dialogue na wadau mbalimbali katika kuaddress swala hili la mmomonyoko wa maadili kwa watoto. Vile vile tumeona kwamba kuna umuhimu sana wa huu mpango wetu unaoitwa MTAKUWA kuweza kufika hadi katika level ya chini, kwa sababu mle ndani ndio kuna issues zinazo address mambo mbalimbali ya ukatili na namna ya kuzishughulikia kupitia katika governance structure mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama mkoa tutahakikisha halmashauri zetu zote kwanza zinatafsiri vizuri MTAKUWA, lakini pili zinafika hadi katika level za chini ili ziweze kusaidia katika kuhakikisha kwamba ukatili kwa watoto na wanawake unapungua kabisa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.